أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia, kutuwezesha tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutekeleza ibada miongoni mwa ibada tulizofaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ada, kabla hatujazungumza chochote, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awarahisishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao bado tuna siku za kuhesabu, ikifika wakati wetu wa kuondoka, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Iwe kilima chetu cha mwisho ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watukufu ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu imetufundisha na imetuhimiza tuwe ni watu wenye swalah. Swalah Kiswahili ni utengevu, yani tuwe ni watu ambao tumetengea, tumekuwa wazuri.
Na Uislamu wetu umewashabikia sana na umewasifu sana wale ambao kazi yao ni kutengeza hapa ardhini. Wakiliona jambo la haribika wakalitengeza likawa vizuri, ambapo kwa lugha ya Kiarabu hawa waitwa ni almuslihun. Dini yetu ya Uislamu imetukataza kufanya mambo ambayo yataleta uharibifu hapa ardhini. Dini yetu ya Uislamu imetukataza kufanya mambo ambayo ni ya shari hapa ardhini. Na yoyote anayetaka kuleta uharibifu katika ardhi, utaiona Qur'ani, utaziona hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zamkemea mtu kama huyu makemeo makali, kwa sababu yuwataka kuharibu nidhamu ya hapa ardhini, alete uharibifu. Kwa sababu ya uharibifu, ndugu zangu, ardhi yoyote ambayo ndani yake kuna uharibifu, ardhi kama ile utaiona na mabadiliko. Miongoni mwa mabadiliko yanapoingia, miongoni mwa mabadiliko ya uharibifu, wakati uharibifu ukiingia mahali, utaona amani imekosekana, utaziona riziki zimekuwa kidogo kwa sababu ya uharibifu kama ule. Uharibifu unapoingia mahali huwa ni sawa na msitu wa wanyama, msitu wa wanyama wakali, Wadi Sibai. Ukiangalia vile vyombo vya habari, ukiangalia TV kwa mfano, zile channel za wanyama, utaona namna gani maisha ya wanyama yalivyo. Maisha ya wanyama yalivyo, au kanuni ya mwituni ni moja tu. Kanuni ya mwituni, mwenye nguvu humla aliye mnyonge. Hii ndio kanuni ya mwituni. Na hapa ardhini tunapoishi sisi binadamu, zamani kukiingia uharibifu, kanuni huwa ni kanuni ya wanyama wa mwituni, mwenye nguvu ndiye anayepata. Kanuni hii ya mwenye nguvu ndiye anayepata ndiyo kanuni tunayoishi nayo leo hapa ardhini. Na kanuni hii natija yake ni moja tu: tajiri atazidi kuwa tajiri na maskini atazidi kuwa maskini. Na hii ndio kanuni ambayo ndugu zangu sote tukubaliana, maisha tunayoyaishi leo katika nchi yetu ya Kenya, ambaye ashakuwa tajiri usimngojee kuwa maskini, na wewe ambaye ni maskini utakapokuwa tajiri labda watakuwa ni vitukuu. Wewe ni utengeze kuwatengezea wao, lakini kwamba wewe utakuwa tajiri kulingamana na nidhamu ya uharibifu, nidhamu ya alfasadi iliyoko, usilitarajie jambo kama hili. Hii ndiyo natija ya uharibifu ambao kwa Kiarabu ni alfasadi. Ndiyo natija ya alfasadi inapoingia katika ardhi, mambo huwa kama hivi, riziki huwa ni tabu, lakini pia hugeuka ile jamii ikawa ni sawa na wadi dhiabi au na wadi sibai, uwanja ambao waishi wanyama wakali, mwitu wenye wanyama wakali. Simba ni amle mnyonge, mnyonge hana haki. Simba aendelee kuishi na wale wengine wakose haki ya kuishi. Na ndiyo maana ndugu zangu watukufu Waislamu, Qur'ani sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria za mitume wote waliotumilizwa, utaona Mwenyezi Mungu kila mtume aliyemtumiliza alikuwa akiwakataza watu kufanya uharibifu. Kila mtume kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad, kila mtume aliyetumilizwa Alikuwa akiwaambia jamaa zake wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Alikuwa akiwaambia jamaa zake wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Alikuwa akiwaambia jamaa zake wacheni uharibifu, msilete uharibifu, kwa sababu ili haya maisha yaende vizuri ni lazima kusiwe na uharibifu. Kutakapokuweko na uharibifu, nidhamu ya maisha hubadilika. Ndugu zangu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Nabii Saleh, natoa ni mfano, alipomtumiliza Nabii Saleh, katika mambo ambayo Nabii Saleh aliwakataza watu wake ni uharibifu. Aliwaambia wadhkuru, kumbukeni wakati nyinyi Mwenyezi Mungu alipowajalia haya majabali mmeyachonga, mmeyafanya majumba, watanhituna minal jibali buyutan fadhkuru ala Allahi, kumbukeni neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Kisha mwisho akawaambia wala ta'thau fil ardhi mufsidin, msifanye uharibifu. Nabii Shuaib alipotumilizwa aliwakuta watu wake ni waharibifu. Katika mambo ambayo aliwakataza watu wake, aliwaambia wa ya qaumi awful mikyala bilqisti wala tabkhasu an-nasa ashyaahum, mkipima kilo pimeni kiukamilifu, msiwadhulumu watu vitu vyao. Kisha mwisho akawaambia wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msifanye uharibifu. Hii ina maana ndugu zangu, kila mtume aliyetumilizwa katika mambo aliyowakemea jamaa zake, aliwakemea waache uharibifu. Kwa sababu ya uharibifu mvua hazinyeshi. Kwa sababu ya uharibifu maisha huwa ni magumu. Kwa sababu ya uharibifu vitu huwa ni ghali. Kwa sababu ya uharibifu kipato hukosa baraka. Ukalipwa mshahara au ukafanya dili ukapata pesa nyingi ambayo ulikuwa una uwezo wa kufanya jambo kubwa, lakini kwa sababu ya uharibifu ulioko katika ardhi, pesa ile ikayayuka katika mkono. Lau waulizwa pesa zote zile uzifanya nini, hata hujui la kuzungumza. Ni kwa sababu baraka imeondoka kwa kupatikaniwa uharibifu. Na ndiyo ndugu zangu, kwenye Qur'ani ukiisoma Qur'ani yote utakuta zaidi ya sehemu 50 Mwenyezi Mungu wakataza uharibifu, zaidi ya sehemu 50. Kila mahali Mwenyezi Mungu akitaja ule uharibifu na hutaja baadhi ya masala, yani hawa watu walikuwa wakifanya hivi na kulifanya hili ni uharibifu. Tofauti iliyoko ambayo ndugu zangu napenda tuitanabahi tofauti hii. Tunapozungumza masala ya uharibifu, swali litakuja, uharibifu kwa kipimo cha nani? Kuna watu ni waharibifu lakini itikadi yao wao ndio wenye kutengeza. Kuna watu ni waharibifu lakini wawaona wale wenye kutengeza ndio waharibifu, wao ndio wenye kutengeza. Takupa mfano. Tawapa mfano wa zamani na mfano wa sasa. Katika mifano ya Qur'ani ya zamani, katika mifano ya Qur'ani ya zamani mfano wa Firaun. Firauni alikuwa ni mharibifu katika ardhi. Nabii Musa alikuwa ni mtengezaji. Lakini Firauni alikuwa akimuona Nabii Musa anayetengeza, akimuona ndiye mharibifu, akijiona yeye anayeharibu kuwa ndiye anayetengeza. Na ndio Firauni aliwaambia watu wake, aliwaambia mawaziri wake, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba, niacheni nimuue huyu Musa amuombe Mola wake. Inni akhafu an yubaddila dinakum, mimi naogopa huyu Musa asije akaibadilisha dini yenu, au an yudhhira fil ardi alfasad, au akadhihirisha uharibifu ardhini. Kati ya Nabii Musa na Firauni yajulikana wazi kwa Firauni ni mharibifu, lakini hufikia mahali mtu ni mharibifu lakini akuona wewe mwenye kutengeza ndiye mharibifu, yeye akajiona kuwa ndiye mtengezaji mkubwa. Wale watu wa Nabii watu wa Firauni wamwambia Firauni, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, yani hivi wewe Firauni Mungu wa hapa duniani wamwacha Musa na watu wake wafanye uharibifu katika ardhi. Ni uharibifu gani? Wakati Nabii Musa amekuja iwatengeza, lakini imebadilika nidhamu, yaonekana Nabii Musa ndiye anayeharibu. Katika mifano ya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na wanafiki, na tutakuja kuyazungumza. Kulikuwa na wanafiki. Wanafiki walikuwa ni waharibifu. Wanafiki walikuwa wakimchimba Mtume kindani ndani kuuvunja Uislamu. Wakati Mtume akiwaambia jamani, wateni unafiki, unafiki ni uharibifu. Qur'ani yasema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wakiambiwa jamaa msifanye uharibifu katika ardhi, walikuwa wakisema sisi ndio watengezaji. Yani kupitia kwa ule unafiki wao, wao waona kuwa ndio watengeza. Na mifano hiyo ndugu zangu ndio tunayoishi nayo leo. Nitawapigia mfano wa karibu. Miongoni mwa aya tutakazokuja kuzisoma za waharibifu hapa ardhini, za wanaofanya maisha yakawa ghali hapa ardhini, za wanaofanya hizi mvua zikanyesha kidogo hapa ardhini, wale wanaofanya mpaka leo maisha yametufika hapa, miongoni mwao ni watu waliokata familia zao, na tutakuja kuona aya. Mtu ambaye hasemi na babake, hasemi na mjombake, hasemi na shangazi yake, hasemi na mtoto wake, mtu ameikata familia yake. Mtu kama huyu lau wamfuata wamwambia kupitia kwa Qur'ani, wewe ni katika waharibifu katika hii ardhi, na wewe kuharibu hapa ardhini watufanya sisi wengine maisha yakawa magumu. Atatoa hoja za kuthibitisha kwamba yeye ni nani? Ni mtengezaji, ile familia aliyoikata ndio waovu. Ndio hali tunayoishi. Tatizo kubwa tunaloishi nalo ndugu zangu ni waharibifu kujiona wao ndio watengezaji, watengezaji wakaonekana ndio waharibifu. Tilka hiya almushkilatu alkubra. Na hili halikuanza leo, tumepiga mifano. Hata huko nyuma watu walikuwa wakiwaona watengezaji ndio waharibifu. Mtume Muhammad amekuja akawakuta watu wawaua watoto wao wa kike, akawakuta watu wadhulumiana, akawakuta watu wamshirikisha Mwenyezi Mungu, akawakuta watu wawarithi, mtu wamrithi mke wa ndugu yake kama anavyoirithi mali. Aliwakuta watu mtu wamrithi mke wa babake, babako ameoa wake wawili, mamako ni mke mkubwa, baba akifa yule mamako mdogo ambaye babako amezaa naye aliishi naye ni mkewe, wewe wageuka yule mama wa mrithi amekuwa ni mke wako. Mtume alipokuja kutaka kuyaondosha haya, akiwaambia watu jamaa, huu ni uharibifu. Wale watu ambao wafanya uharibifu walimuona mtume ndiye mharibifu, kisha wakajiona wao kwa yale machafu wanayoyafanya, wakajiona wao ndio watengezaji. Huu ndio mushkila. Na mpaka sasa, mpaka leo, kuna mambo ambayo ni uharibifu yatuletea matatizo katika ardhi, lakini lau utajaribu kuyachukulia hatua kwa kuwa ni uharibifu, waweza ukafungwa jela. Hebu nikupigie mfano. Hebu muone kijana hapo nje, na tutakuja kuzisoma aya zao. Muone kijana hapo nje ambaye kijana wa kiume amevundika vundika, mwanamke amekwisha kazi, ni mke wa mtu, ambapo Qur'ani tutakapokuja kuziona aya zimezingatia kuwa mwanamume kuolewa, mwanamume kufanywa mwanamke ni uharibifu katika ardhi. Lakini lau utasimama wataka kumchukulia hatua, lau utasimama wataka kufanya lolote kwamba huyu ni katika waharibifu, wallahi akienda Bamburi pale utaambiwa wewe wacheza na haki za watu, kwa sababu yaonekana wale makhalifi, yaonekana wao ndio wanaoleta utengevu. Wewe unayetaka ule ukhanifi uondoke, utaonekana wewe ndiye mharibifu.
Utachukuliwa OB, utachukuliwa sijui P3, utakwenda utawekwa, utapelekwa kotini. Kwa nini wacheza na haki za watu? Na ndio maana nikawaambia tumefika wakati mtengefu aonekana ni muharibifu na muharibifu aonekana ndiye mtengezaji. Haya ndio maisha tuliyoyafikia. Sasa ndugu zangu, Qur'ani hii tunayoisoma imewazungumza watu wengi ambao ni waharibifu. Wengi, hatuwezi kuwazungumza wote, zaidi ya watu 30. Lakini kuna baadhi ya watu ambao tunataka tufanye ni kama namudhaj, ni kama ni sehemu ya kuwazungumza watu ambao ni waharibifu hapa ardhini. Hata wakivaa suti ni waharibifu, hata wakikimbia na maprado ni waharibifu, hata wakiishi majumba ya ghorofa ni waharibifu, hata tukawaona maisha yao ni namna gani, kwa nasi ya Qur'an ni waharibifu. Labda waliyadhu billah, na mimi siamini, labda iwe kuna mmoja wetu haiamini Qur'an, na mimi silidhani hilo. Labda kuna mmoja wetu anashaka na hizi aya za Qur'an, na waliyadhu billah tusifike huko. Labda mmoja wetu awe yuaona kwamba hii Qur'ani imezungumza, lakini labda ilizungumza wakati watu wakipanda ngamia na farasi, haikujua kwamba kuna wakati watu watapanda magari na wataishi maisha ya ghorofa. Labda mtu ana mawazo hayo, lakini ikiwa tuiamini Qur'ani kwamba ni kalamullah, maneno ambayo kwamba yatabakia ila yaumil qiyama, yatafanyiwa kazi ila yaumil qiyama, basi hii Qur'ani imetwambia kuna watu ni waharibifu hata tukawaona ni wazuri kiasi gani. Watu wa kwanza ambao Qur'ani imewazingatia kwa ni waharibifu ni mushirikina. Kila mushrik ni mharibifu. Narejelea, hata kavaa suti ni mharibifu. Kila mtu ambaye badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ana kiungungu chake ambacho hukiabudu, ana vijiimani imani vyake ambavyo anavyo, viimani ambavyo kwamba yunafi tauhida, vyapingana na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hata akawaje ni muharibifu kwa nafsi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Mwenyezi Mungu asema kuna watu ambao wameiamini Qur'ani, wamemwamini Mwenyezi Mungu, na kuna watu ambao hawakuiamini Qur'ani, hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa rabbuka, na Mola wako, a'lamu bil mufsidin, awajua zaidi waharibifu. Ni kina nani? Watu ambao wamekataa kumwamini Mwenyezi Mungu, watu ambao kazi yao ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Qur'ani imewazingatia kuwa hawa ni waharibifu. Soma katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu aliposema alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi, uendelee mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akasema kwamba watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu akamkufuru mtume akashirikisha, Mwenyezi Mungu asema ni waharibifu. Sasa tusifikirie kwamba waharibifu ni watu ambao kimaisha wana tabaka fulani. Hapana, sisi hatuzungumzi watu, sisi twazungumza sifa. Tukizungumza sifa, sifa aweza kuwa nayo yoyote. Tukizungumza kuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni mharibifu, aweza kuwa ni yoyote. Aweza kuwa ni wewe Muislamu, ni mimi, ni mwingine. Mwida ikiwa mimi mathalan, waliyadhu billah, ikiwa mimi niko mbele yenu nazungumza, lakini wa fi nafsi alwaqti nina mambo ambayo nayafanya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata nikaweka nini nikaweka nini, nitabakia kuwa ni mmoja katika waharibifu. Hawa ambao si Waislamu wanaoitakidi kuwa Nabii Isa ni Mungu, sijui Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, wanaoitakidi kwamba kuna utatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hawa kwa nasi ya Qur'ani ni waharibifu. Hata wakatembea na magari, hata wakafunga suti, hata wakavaa viatu vya bei kubwa, hata wakajenga majumba ya magorofa, mwida twaiamini Qur'ani Ni waharibifu kwa nafsi ya Qur'an. Qur'ani imewazingatia watu sampuli mbili, imewazingatia wanafiki kuwa ni waharibifu. Munafiki ni mtu ambaye aficha ukafiri ndani ya moyo wake, lakini ajidhihirisha kwa yeye ni Muislamu. Na unafiki ni sampuli mbili, kuna unafiki amali na kuna unafiki i'tiqadi. Unafiki i'tiqadi ndiyo mbaya zaidi, ndiyo unaomfanya munafiki akaingia motoni milele. Ukisoma zile aya innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wazungumzia wale wanafiki i'tiqadi, yule ambaye moyo wake anashakashaka na mtumi, anashakashaka huyu mtume labda ni story story tuzisikia hizi, hakukuweko kamwe na mtume. Mtu ambaye anashakashaka hakuna kamwe Mungu, ni story tu za maustadhi na mashekhi na watu wa zamani ndio wanaosema kwamba huyu ni munafiki, lakini yuko msikitini waswali, ila tu anatashwishi na hivi vitu, huyu ni munafiki. Tukizungumza kuwa hawa ndio watakaoketi milele motoni, tuwazungumza wanafiki hawa i'tiqadi. Munafiki amali ni mtu Muislamu wa muamini Mwenyezi Mungu, lakini ana baadhi ya matendo ya kinafiki nafiki, ni mrongo mrongo, akitoa ahadi hatekelezi, akipewa amana hachungi amana za watu, akiteta na mtu hata ukitaka kumpatanisha basi pataneni. Uislamu ni makosa watu kunyamaziana siku tatu, mtu yakwambia mimi sitaki. Hizi zote ni matendo ya kinafiki, lakini sio unafiki i'tiqadi, ni unafiki amali. Hasa Uislamu ndugu zangu umezingatia kwamba mtu akiwa munafiki, iwe ni i'tiqadi iwe ni amali, ni mharibifu. Hii ndugu zangu yamaanisha Mwenyezi Mungu atuepushe, ikiwa katika sisi kuna mmoja wetu ni mrongo, kwa nafsi ya Qur'an ni mharibifu. Ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye akipewa amana hachungi, ni mharibifu. Ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye akiteta na mtu akijaribu kupatanishwa hataki, ni mharibifu. Na ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wa idha qila lahum, wakiambiwa wale wanafiki, la tufsidu fil ard, msiharibuni hapa ardhini, msileteni uharibifu hapa ardhini. Uharibifu wenyewe ni huu tunaozungumza. Qalu, wao husema innama nahnu muslihun, sisi ndio watengezaji wakubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameuzingatia unafiki kuwa ni sehemu katika uharibifu katika ardhi. Katika uharibifu Qur'ani, katika watu ambao imewazingatia ni waharibifu hapa ardhini ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawa twazungumza wale wenye kupima sukari, wale wenye kupima maharagwe, wale watu ambao sukari kabla haijagonga ile mizani tayari ashaitoa. Na wengine ukienda siku hizi sukari robo nusu huwa washazipima tayari. Wewe ukienda hata haipimi uone, wewe ni utoe upewe tayari kwenye kifuko, wachukua tu enda nayo. Sasa ameipima vipi vipi atajua yeye mwenyewe, kwa sababu alipoipima wewe ulikuwa hauko. Bal tumeona hata baadhi ya video nyingine mtu yuwapima na huku ameweka nyenyewe vitu vizito vizito ili kuifanya ile mizani ishuke haraka. Ndugu yangu Muislamu, mfanyi biashara, wewe ni mharibifu. Nabii Shuaib alayhi salatu wasalam alipotumilizwa aliwakuta watu wake biashara yao ni hiyo. Akawaambia watu wake, ya qaumi awful mikyala bilqisti, enyi jamaa zangu mkipima kilo pimeni kiukamilifu. Wala tabakhasu nnasa ashyaahum, msiwadhulumu watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msilete uharibifu. Uharibifu huu umekuja kwa njia gani? Umekuja kwa njia ya biashara. Halafu ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine mwanadamu wallahi hata hujui akili yake enda wapi. Yeye ni mtu yuwa wadhulumu watu, yuwa wapunguzia watu ili atajirike. Kipindi anapotajirika mauti yamefika, amekufa.
Ile mali ambayo amedhulumia nayo watu imerithiwa na watoto, watoto ndio wanaostarehe na mali, wakati kaburini siku ya kiyama wataulizwa yeye. Mimi muona kuna mtu mpumbavu zaidi ya huyo? Yaani mimi ni dhulumu, lakini nikose kuenjoy na ile mali, waje waitumie watoto wangu. Tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, walioneemeka na ile mali ni watoto wangu. Ikiwa si wema, wamezini, wamefanya ya kufanya mambo mabaya kupitia kwa mali ile waliorithi kwangu. Lakini kule Mungu aniuliza mimi, ulipokufa ulikuwa na mali kiasi hii, mali umeipata vipi? Naulizwa mimi wakati ulistarehe ni wewe. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Ndio Qur'an, Mwenyezi Mungu asema wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, ni ya wale ambao wakipima kilo hupunguza. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao wakienda kujipimia wao. Yani mtu ana duka lake amekwenda kwenye wholesale, sasa yuwataka yeye apimiwe yeye sukari kilo 10, yastawfun, atahakikisha kwamba imepimwa kikamilifu, yani mpaka imegonga kabisa chini. Lakini akiipeleka dukani kwake, wa idha kaluhum, wao wakiwapimia watu wengine, au wazanuhum, au wakiwapimia kwa wizani, yukhsiruna, wao hupunguza. Yani yeye akienda kuchukua mali ataka mambo yake yawe kikamilifu, lakini akija akikuuzia wewe, yukhsiruna, atakupunguzia. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawa jamani hawajui kwamba watafufuliwa lini? Liyaumin adhim, watafufuliwa siku kubwa. Siku gani? Ukubwa wake nini? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo utakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuwakuhisabu kwa robo, nusu, kilo, kilo moja na nusu, kilo mbili ulizokuwa ukizipima, yuwakuhisabu kimoja kimoja. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hivyo ndugu zangu wafanya biashara, ikiwa tuna wafanya biashara hapo ambao kazi zao ni hizo, mvaharibifu ninyi. Na sisi tunaosema ni waharibifu ni Qur'ani ndio imewaita watu hawa mvaharibifu, ndio wanaotuletea matatizo hapa katika ardhi yetu. Miongoni mwa ambao Qur'ani imewazingatia kuwa ni waharibifu ni wale tuliowataja mwanzo, wenye kukata familia. Soma katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu asema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu asema mulete uharibifu katika ardhi na muzikate familia zenu, mukate jamaa zenu. Kwa hivyo ndugu zangu, ulamai wasema ikiwa mtu yeye na familia yake wamekataa ni mharibifu, wala usitupe udhuru, wala usitueleze kwamba sasa mjombangu anifanya hivi, wewe yule anifanya. Hapana, wewe mfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwige Mtume. Kwani lazima kila kitu ulipize? Ikiwa ndugu yako amekufanyia, sasa kuthibitisha uume wako mpaka umlipize? Hapana. Qur'ani amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Mtu akikufanyia baya mfanyie zuri. Kwa nini usifuate Qur'ani? Mbona huifuati Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema wala man sabara wa ghafar inna dhalika la min azmi al-umur. Mtu akikufanyia baya ukasubiri na ukamsamehe, hilo ni jambo tukufu. Wewe hutaki jambo tukufu? Hii lazima ya kwamba maadamu amefanya na mimi ni mpaka nimuonyeshe, na mimi lazima nimkate. Ya nini? Si lazima kila kitu watu walipizane. Na ndio yule sahaba alikuja kwa Mtume akama, Mtume, ya Rasulullah, mimi jamaa zangu na waunga na wasaidia, lakini wao kazi yao ni kunikata, ni kunitukana, ni kunisema, lakini mimi kila mmoja akiwa na jambo mimi namsimamia, namsaidia ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ikiwa unavyosema ni kweli, Hadithi ya Mtume amwambia, ikiwa unavyosema ni kweli, basi ni sawa na kwamba wao walisha udhalilifu. Ikiwa ni kweli wawasaidia, wawaunga mkono, lakini wao wakukata wewe, Mtume asema ni sawa na kuwa wawalisha udhalilifu. Sitaji majina ada, lakini nilisikitika wakati fulani hapa Bamburi kuna mzee kitambo, miaka kadhaa iliyopita, sisemi takriban miaka 7 miaka 8, msikiti huu kuna mzee alikuja akaniambia, ustadhi, mtoto wangu fulani, mtoto ambaye namjua, ustadhi, kijana hasemi na mimi, hapiti nyumbani, hata mimi nikajaribu kwenda nimsalimie, yeye hataki. Ustadhi, nakuomba nenda ukamwambie mwanangu mimi niko tayari kumwangukia nimwombe msamaha. Yeye ni baba yuanituma mimi, nenda ukamwambie mwanangu mimi niko tayari kumwangukia nimuombe msamaha. Na nimekwenda kijana mpaka namwambie baba amefika daraja ya kuomba wewe msamaha, asema yuko tayari akupigie magoti akuombe msamaha, umueleze lile kosa lake akuombe. Anaambia ustadhi, hata akafanya nini mimi na babangu mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha mimi ngija nikisema kwamba Qur'ani yasema hawa ni waharibifu, mtu atoke aseme ustadhi yetu kana watu, asema mimi si mimi, ni Qur'ani. Hasa kama Qur'ani imesema wewe mwenye kukata familia ni mharibifu, wataka nkusifu ni mharibifu. Ndiyo nafsi ya Qur'an, na tuiamini Qur'ani kwani maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa kuna mtu analo tatizo hili, si makosa mtu kurudi kwenda kuangukia. Ndugu yangu Muislamu, kuangukia kuomba msamaha, hata kama uliyekosewa ni wewe, hakukupunguzii daraja bali hukuinua daraja. Mtu amekukosea yeye, kisha wewe ukaenda ukamwambia samahani bana, tuishi vizuri, ni shetani tu ameingia, kama kuna jambo umenifanyia mimi nimekusamehe, na wajua wazi ankukosea. Lile jambo halikupunguzii daraja yako, wala halikupunguzii heshima yako, wala halikupunguzii cheo chako, bal kila anayekusikia atakuinua daraja, atakuona wewe ni mtu tofauti. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu ambao Qur'ani imewazingatia kuwa ni waharibifu ni watu wenye kufanya israfu katika vyakula. Watu wenye kufanya israfu katika vyakula. Ndugu zangu, hizi riziki Mwenyezi Mungu amezipanga atakavyo yeye. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa riziki ya kula na kugawanya. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa riziki ya kula wao. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa riziki ya kula mpaka mwisho wa umri wao. Yaani kuna watu wana pesa, hata asipofanya kazi ana uwezo wa kula vizuri mpaka aondoke duniani na watoto wake watarithi mabilioni ya pesa. Wako watu hao. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amejalia yuwajua tu risha niliyoweka nyumbani ni mpaka mwisho wa mwezi, baada ya mwisho wa mwezi lazima nifanye mpango mwingine. Wako watu hao. Na kuna wengine katika sisi ndugu zangu, riziki zetu tumetoka twajua tu leo alhamdulillah nimeacha mapeni nyumbani 400 500, kutashalikiwa shalikiwa, kutapikwa, tutakula mchana, tutakula usiku. Kesho ajuaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, ni Allah. Wako watu kama hao. Kwa hivyo riziki Mwenyezi Mungu amezigawanya kama namna tulivyotofautiana urefu, ufupi, unene, wembamba, rangi, sura, ndivyo namna tulivyotofautiana katika riziki zetu. Sasa muharibifu kwa nasi ya Qur'an, Suratul Baqara aya 60, muharibifu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa yuwatumia, kisha baada ya kutumia hawapi ambao hawana, yuwamwaga, yuwatupa. Wakulu washrabu wakulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kuleni kunweni, lakini kula kwa kile kipimo ambacho kwamba ni cha tumbo lako. Pika nyumbani kwa kile kiasi ambacho kwamba cha kutosha wewe na familia, na ukikiona kimezidi, kuna watu wahitaji, nenda ukawasaidie. Lakini masala ya kula mpaka kingine kilale kiharibike, watu wakione kimetupwa, wakati kuna mtu alikuwa amelala na njaa yuwatamani lau angelipata chakula kama kile, huu ni sehemu katika uharibifu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwaangalieni ahali zetu, wake zetu, na tuwape miongozo kama hii. Isije mtu akaona ule uchoyo wa kumpa jirani yake kitu akaona kuwa ni ushujaa.
Ikiwa kimekuzidi, saidia mwingine. Na kila mmoja katika sisi ndugu zangu, mahali ulipo kuna mwenzako yatamani afike hapo. Wallahi, ikiwa wewe hapo ulipo wajiona ni maskini, basi kuna maskini zaidi hatamani kufika juu, atamani awe kama wewe. Na yule ambaye ajiona ni maskini wa chini atamani awe kama wewe, kuna mwingine yuko chini yake yuatamani basi Mwenyezi Mungu hata kama hatonipa, si angalau anipe kama fulani, yani kama yule ambaye wakutamani wewe afikie kama yule, basi aone alhamdulillah, angalau itakuwa Mungu anipiga tochi. Sasa ikiwa wewe haya tunayozungumza wasema nyumbani kwetu watumwaji sisi, lakini ujue kuna mwingine ambaye yuwatamani angalau afikie hiyo daraja ya kwamba hamwagi, kwa sababu yeye yuwalala hata hajui kesho watoto watakula nini, wataamka vipi. Yuamka ajua angoja kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu ni wengi kama tulivyozungumza. Nilikuwa tumeandaa takriban kama watu sampuli 10. Tulikuwa tumeandaa wenye kutangua ahadi. Kuna ayati zinazozungumza mtu amekuahidi kisha hakutekeleza ahadi. Qur'ani kuna ayati mbalimbali zimethibitisha kwamba huyo ni mharibifu. Wachawi, kuna aya mbalimbali zimethibitisha mchawi, wanga, hawa watu wa kurukaruka usiku, hawa wenye kutusumbua tukakosa usingizi, hawa ni waharibifu kwa nasi ya Qur'an. Qur'an imemzingatia mtu mwenye kibri. Kuna ayati zinazungumza mtu mwenye kibri ambaye ajiona yeye ni bora, watu wengine wote ni duni. Qur'an imemuita ni mharibifu. Watu wenye kufanya madhambi, wazinifu, hawa watu ambao tumewataja, hawa watu waliwati, watu wa kuoa na waume kwa waume, kutoshekana wao kwa wao, kwa nasi ya Qur'ani aya zimo kuthibitisha ya kwamba hawa ni waharibifu. Watu ambao kwamba kazi yao ni kuua watu, mtu ambaye kwamba yuamuua mtu hana kosa lolote la kufanya stahiki auliwe. Ziko aya zinazothibitisha kwamba hawa ni waharibifu. Na watu tele kwenye Qur'ani tumesema takriban zaidi ya 30 ambao Qur'ani imethibitisha kuwa hawa wote ni waharibifu, ndio wanaoleta matatizo katika ardhi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiyazungumza haya tunayoyazungumza ni kwa sababu mimi ninayezungumza ni kujiedhea na kuwaedhea ndugu zangu. Huenda haya tunayoyazungumza yanihusu mimi na huenda yamhusu mmoja katika sisi. Na katika Uislamu hakuna mukabara. Hakuna mukabara, hakuna mtu ambaye ni perfect 100 kwa 100. Yawezekana hata tunayoyazungumza pengine kuna jambo ambalo waona hili mimi yawezekana ninalo, ukenda ukimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondolee, ya Rabbi nisamehe. Ikiwa ni mahali pa kurekebisha ukenda ukaparekebisha, ina maana wewe umerudi kwa Mwenyezi Mungu kwa ule uslubi ambao Mwenyezi Mungu yotaka. Ama kuyasikiza mtu akafurahi, lakini akiondoka akaenda akasema hata kama ametuambia mimi nitabakia pale pale, itakuwa haya tunayozungumza ndugu zangu hayakusaidia wala hayakuleta natija yoyote. Tumuombeni Mwenyezi Mungu autengezee majumba yetu, autengezee maisha yetu, atujalie tuwe ni watu wenye kutengeza na kutengea, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.